Siku moja baada ya kituo hiki kutangaza ziara iliyofanywa na mkuu wa mkoa wa Kagera katika mapori tengefu ya Burigi, Kimisi na Biharamulo na kushuhudia uharibifu mkubwa wa mazingira ndani ya mapori hayo, hatimaye serikali imetoa siku 3 kusitishwa kwa shughuli zote za kibinadamu ndani ya maeneo hayo ya mapori. Mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu amesema operesheni maalumu ya kuondoa mifugo pamoja na watu wote walioanzisha makazi ndani ya maeneo ya mapori hayo tengefu itaanza hivi karibuni, na kwa wale watakaokaidi agizo hilo watakamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka Kagera.
Ziara iliyofanywa na mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu katika mapori ya Burigi, Biharamulo na Kimisi na kushuhudia makundi makubwa ya ng'ombe katika mapori tengefu ambayo inasemekana kupunguza idadi kubwa ya wanyamapori, huku shughuli za kibinadamu kama vile makazi na kilimo zikiendelea kushamiri katika hifadhi ya misitu.
Katika mapori ya akiba nilijionea makundi makubwa ya ng'ombe kiasi kwamba makundi hayo yanatishia kutoweka kwa wanyamapori na uoto wa asili. Hivi sasa wanyamapori wamechanganyikana na makundi hayo makubwa ya ng'ombe, jambo ambalo linasababisha kutoweka kwa wanyamapori hao au kuhama kutoka katika makazi yao ya asili na kuvamia makazi ya wananchi.
Kutokana na vitendo vinavyokithiri katika maeneo hayo ya hifadhi za misitu pamoja na mapori ya akiba, serikali imepiga marufuku shughuli zote ndani ya maeneo hayo kwa kuzingatia sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002, sheria ya uhifadhi wa wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009 na sheria ya uhifadhi wa mazingira namba 20 ya mwaka 2004.
Nawaagiza wafugaji wote ambao wana mifugo ndani ya misitu ya hifadhi ya mapori ya akiba ya Biharamulo, Burigi na Kimisi kuondoa mara moja mifugo yao ndani ya siku 3 kuanzia kesho tarehe 19 hadi 21 Machi 2017. Pia naagiza kusitishwa mara moja shughuli zote za kibinadamu zinazoendelea katika vyanzo vya maji, misitu ya hifadhi na mapori ya akiba ambazo ni kilimo, ukataji wa miti na uchomaji wa mkaa, uwindaji haramu, uchimbaji madini na uanzishaji wa makazi ndani ya maeneo hayo.
Kisha mkuu huyo wa mkoa wa Kagera akawataka wakuu wote wa wilaya na viongozi wa ngazi zote kushiriki kikamilifu katika operesheni hiyo na kutoa ilani kwa wale wote wanaodhani operesheni hiyo ni nguvu ya soda.
Maagizo haya ya utekelezaji wa maagizo niliyotoa sio ya nguvu ya soda, kwamba mifugo itaondolewa lakini baada ya wiki wanarudi, mifugo inarudi tena kwenye hifadhi. Hili itakuwa ni zoezi la kudumu.
Hifadhi ya mapori tengefu ya Burigi na Biharamulo inaendelea kuharibiwa kwa kiasi kikubwa kutokana na kuongezeka kwa shughuli za ufugaji, ambapo pia baadhi ya wafugaji hutumia fursa hiyo kujiingiza katika vitendo vya ujangili na kupunguza kwa kiasi kikubwa idadi ya wanyamapori katika hifadhi hizo, huku hifadhi za misitu zikivamiwa na wakulima ambao huweka makazi ya kudumu. Charles Mubea, TBC, Bukoba.